Na tumekutana na dada yetu hapa, atajitambulisha kwa majina kama mnavyomuona ni mrembo. Hebu ogopa urembo, kuna madada zenu na kuna huyu hapa. Dada, habari za saizi?
Salama.
Uko poa? Mtazamaji wa Family Online TV wangetaka kujua majina yako.
Naitwa Nyota Asubuhi.
Nyota
ya Asubuhi.
Ya jioni iko wapi?
Mbinguni.
Ya jioni iko mbinguni. Elewa neno mbinguni. Sawa, sisi tunakujua kama wewe ulikuwepo msanii kuanzia Afrika. Kuna video kama nilifuatilia, kama sijakosea, kama ni mbili hivi au tatu, utanikosoa mwenyewe. Hivi umaarufu wako ulitokana na nini mami?
Umaarufu wangu tu ulitengenezwa na jina langu tu.
Hivi hapa Marekani umeshatoa nani tuseme picha au ya film?
Hapana.
Kwa nini?
Sijajisikia tu.
Hujajisikia. Na umaarufu bado umeona umeshuka au unaendelea kuwa?
Umaarufu wangu bado upo tu, lakini sijisikii kuingia kwenye sanaa wala kwenye muziki sasa hivi.
Kisa?
Sasa hivi nipo kwenye job, natafuta hela, mengine yatafuata.
Sawa, tunajua walio wengi na wasanii na watu ambao wanaishi na wanawake zao wote wanafanya kazi. Kazi ni kipaumbele kwa Marekani. Utafanya kazi, kuna masponsa wanakuja wanataka wafanye kazi na wewe. Hii unaichukuliaje au hujapata sponsor?
Sijajisikia kuingia kwenye sanaa, kwenye muziki sasa hivi, bado nasaka hela.
Hela zipo muda wote kwa hapa Marekani, maana wanakuambia muda wako ndo kazi, na ukijiweka kwenye kazi utakuwa una hela. Ili matarajio, maana kuna watu wananiulizia hivi, Nyota ya Asubuhi yuko wapi jamani? Tunataka tupate zile update zake na picha zake. Hivi haujapata comment kama hiyo kwenye Insta story yako?
Watarajie kufanya kazi vizuri na mimi, lakini sio sasa hivi wala sio leo wala kesho. Ipo siku tu watafurahi.
Utawarudisha watu nyuma au auoni hilo mbele kama utawarudisha watu nyuma?
Sipo hapa kuwafurahisha watu, nipo hapa kufurahisha wanangu na maisha yangu.
Unategemea sana wana.
Ndo wanangu, ndo familia yangu ya kesho.
Ulikuwa unafanya kazi Afrika, kufika hapa unatuambia eti utakuwa unafurahisha kama watu wote. Hivi inatokana na nini au kuna changamoto gani ambayo imekutokea hadi ukasema hivyo?
Afrika nilikuwa naishi na kula bure. Sasa hivi hapa nategemea nikifanya kazi ndio nakuwa naishi vizuri, ninafanya maisha yangu nayojisikia. Bila kazi siwezi nikalewa wanangu.
Si kazi yenyewe ya usanaa ni kazi.
Siwezi kulinganisha usanaa na kazi ya hapa.
Hebu basi waage mashabiki zako wanaokutazama muda huu.
Nawapenda sana, nawatakia maisha mazuri, mpambane sana kama mimi nilivyokuwa napambana kwenye maisha yangu. Mwanamke mwenzangu ni kama mimi, nawapenda na kila kitu.
Hebu waambie neno lolote kuhusu Family Online TV muda huu.
Nawapenda sana.
Asante sana.
Okay.
Ciao.